Karibu sana mama, na pia hongera, umependeza kikweli.
Asante, nashukuru.
Naam, leo binti maarufu Tanzania Nandy na Billnass, mume wake rasmi, wameingia kwenye maisha ya ndoa. Binafsi kama mama ambaye pengine unaifahamu tamu ya ndoa, tunatamani kusikia neno kutoka kwako.
Leo wana raha sana kwa sababu wametimiza ile ahadi ambayo walikuwa wamewekeana, na pia wametimiza ahadi ya Mwenyezi Mungu kwa sababu wamewabariki na leo wamekuwa mwili mmoja, kwa maana ya kuwa wamekuwa mke na mume. Kwa hiyo tunawaombea na tunajua leo wana furaha kiasi kwamba inaweza wasiweze kuyatamka yote ama kuyaongea yote, lakini leo ni siku ya furaha hata kwetu sisi wazazi.
Naam, taarifa ya kusikia vijana wadogo wanaingia kwenye maisha ya ndoa, kama mzazi unaweza kuipokea, unaipokea vipi? Kwa maana ya kwamba vijana wengi kuingia kwenye maisha ya ndoa kidogo inakuwa ni changamoto. Yaani ukisikia kijana kaamua kuingia kwenye ndoa, kama mzazi unapata sura gani, unapata picha gani, kwa maana ya kijana ameachana mengine, ameishi maisha ambayo yamehalalishwa?
Mzazi inampa faraja ikiwa mzazi wa Nandy ama wa William pamoja na sisi ambao tunawatazama, kwa sababu Nandy ni mwigizaji mwenzetu, pia ni yuko katika mambo ya musician yeye pamoja na mumewe. Kwa hiyo kwa mzazi inakupa faraja sana, na pia tunaomba sana, kwa maana tunawaombea wakadumu, wakaishi maisha yenye furaha. Makwazo ni sehemu ya kujifunza, wakajifunze kupitia hicho ambacho kitawakuta, lakini Mungu atawasimamia kwa sababu wanamtumainia Mungu. Katika ndoa yao hakutakuwa kuna makwazo, kutakuwa tambalale tu.
Sawa, la mwisho kwenda kwa hawa wapenzi kwamba jamani, mnaenda kuyaishi maisha ambayo hatutamani kuona mnaachana. Neno la kwenda kwao ili at least wakilishikilia linaweza kufanya ndoa yao ikadumu muda mrefu na kiapo kikatimia.
Mimi siwezi kusema maneno mengi sana, ila nawaambia tu ndoa tamu ukiitia utamu. Ndoa utaiona chungu kama utaitia machungu kwa kusikiliza majungu. Msimu ukikubali utajiita malaika, msimu ukiuharibu wewe utajiona mtu mwingine tofauti.